Yeah. Sisi kabla hatujaingia kwenye huu mchakato wa kubidi katika hii kandarasi ya jezi, tulifanya research, na mimi ni mtu wa kupenda kufanya research. So niliangalia kwa marefu na mapana jinsi ambavyo tunaweza tukaifanikisha hili, kuhakikisha kwamba Simba Sports Club kama itatuchagua sisi kuwa wazabuni katika kandarasi hii, basi haya ndio tutakaenda kuyafanya. Na nikueleze tu, ilikuwa ni safari ndefu. Sisi tumesaini mkataba toka tarehe 10 mwezi wa 3. Leo hii tunazungumza ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 4. Unaweza ukaona ni takriban zaidi ya mwezi na toka tumesaini ule mkataba. Lakini since tumesaini mkataba ilikuwa ni non-stop. Tulikuwa sisi kama Jayrutty Investment East Africa Limited tulikuwa hatujalala. Tulikuwa hatujalala kwa sababu tulitaka kufanya kile ambacho wana Simba wana deserve na Simba Sports Club kama klabu kubwa ina deserve. Tulitaka kuonesha value for money, thamani halisi ya fedha katika mtiririko na mnyororo wa thamani, basi tuhakikishe kwamba wana Simba wanapata kile ambacho wana deserve kwa kile ambacho wanalipa.
Sawa, nataka nisikie tu kidogo. Unajua sio rahisi kupata brand ya kimataifa within a short time kama ambavyo nyinyi mmefanya. Mmezungumza, sidhani kama imechukua zaidi ya wiki 2. Diadora huyu hapa. Walau kwa uchache, nini ambacho kiliwapa nguvu kwamba sisi hicho tunaweza kufanikisha?
Kwanza ni kuhakikishie tu Jayrutty Investment ni Tanzanian company but we have international exposure. Sisi, mimi kama mimi, I'm very well connected na watu mbalimbali wa kimataifa. So inapofikia katika situation nataka kufanya jambo, basi nashirikiana na wale international counterparties kuhakikisha jambo lina happen. Nikuhakikishie tu kwamba haikuwa tu Diadora. Tumeichagua Diadora, lakini tulikuwa tuna agreement na makampuni mengine makubwa.
Exclusive, unaweza kututajia?
Naweza nikataja.
Kama
Tulikuwa tumeshafikia makubaliano na Kappa. Yes, na tulikuwa tumekubaliana na Macron ya Italy pia na wengine, lakini mpaka tunasaini na Diadora kumekuwa kuna vita kubwa sana kati ya Kappa pamoja na Macron. Nikuhakikishie kwamba nao walikuwa wanataka kuingia mkataba na sisi, ila tu tulikaa tukaangalia kwamba wakina nani ambao itakuwa ni rahisi kwa kufanya kwa kipindi hichi. You have to know kwamba we have 5 years contract. Tunaweza tukaanza na Diadora, but we know next year, next season wengi watakuja. Sasa tutaangalia kwa sababu mkataba wetu tumesema subject to review, kwamba tunapoenda kwa mwaka mwingine tuta review, tutaangalia je, tuendelee na Diadora au tuangalie wale wengine. Kwa hiyo tunachoangalia kile ambacho kitakuwa bora zaidi kwa wanasimba. You have to understand kwamba safari ni hatua. For the first time Simba Sports Club kama moja ya klabu kubwa Tanzania imeweza sasa kupata international brand. Hii maana yake inaenda kufungua milango kwa vilabu vingine vya nchini kwetu Tanzania, kwa sababu having international brand kama ulivyosema sio jambo dogo. Kuna a lot of procedures ambao wanaangalia, kuna vitu vingi ambavyo wanaangalia, na vile vile wanaangalia due diligence yao ni ya hali ya juu. Yaani waivet kampuni yako, waangalie, wajiangalie financial capability, wanaangalia vitu vingi sana. Na muhimu sana wakiacha hivyo vyote ni quality assurance. Waangalie kwamba je, jinsi gani wewe unaweza ukapambana na counterfeiters, pirates na vitu kama hivyo, ili tusiweze kucompromise quality of their brand. Kwa wanaangalia vitu vingi, lakini nikuhakikishie tu kwamba tulikubaliana na tumefikia makubaliano mazuri kabisa, ndio maana tukasign na Diadora. Na nikuhakikishie tu kwamba signing with Diadora haikuwa for free. This is international brand. Sisi kama Jayrutty we pay a lot of money. Tumeingia mkataba ambao Tunatakiwa kulipa fedha nyingi as a royalty, na vile vile kuna a lot of unique features katika ile jezi ambazo ziko associated katika mkataba wetu. Kwa hiyo kama alivyoongea msemaji kwamba sisi kama Jayrutty tungeweza kuweka nembo yetu ya Jayrutty, tungeweza kuweka nembo yetu ya Jayrutty na tukaprint jezi. Lakini kwa sababu sisi kama Jayrutty tunataka kilicho bora kwa Simba Sports Club, kilicho bora kwa wana Simba, tukasema hapana, tunatakiwa tuiongeze thamani jezi.